Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Baba mchungaji na waumini, nipende kuwashukuru sana. Baba mchungaji, na wiwa nikiwa kiongozi kwenye jamii huwa nafarijika kuona jamii inashiriki vyema kujenga nyumba za ibada na kuhudhuria kwenye ibada kwenye misikiti na makanisa yetu. Hii tunaimarisha kufanya tuwe jamii bora tunaoishi kwa upendo na kusaidia na kuziishi amri 10 za Mungu. Tuendelee kushirikiana kwenye shughuli za maendeleo, pia kukemea vitendo viovu ndani ya jamii zetu. Mwisho, huu ni mwaka wa uchaguzi.
Kazi iliyoanza Jeshi la Wokovu wakati tukiwa wadogo, na sasa hivi mzee wangu najua umepambana sana mzee.
Niwaombe sote tuombeane amani nchini kwetu katika kipindi hiki cha maandalizi na kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Mwisho, Mheshimiwa Rais kupitia 4R ameonyesha nia ya dhati katika nchi yetu, hivyo hatuna budi kuendelea kumwombea mema katika nchi yetu ya Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Baba mchungaji na waumini wote wa kanisa la Jeshi la Wokovu, nikiwa kama kiongozi nawiwa sana ninapokuwa napata nafasi ya kushiriki kufanya ibada, lakini pia kushiriki kwenye nyumba za Mungu, lakini pia kwenye misikiti. Mungu aweze kuwabariki sana. Na nimesimama hapa kama mwenyekiti wa mtaa Sabasaba. Wajumbe wangu niliwapa taarifa, lakini kila mtu amekuwa na dharura. Kwangu nikasema haiwezi kuwa shida licha ya changamoto ya mvua na majukumu ya hapa na pale. Nikasema siku ya leo niungane na nyie kuabudu pamoja. Ndugu zangu, ninao ujumbe kabla sijaelekea kwenye kile ambacho kimesababisha nifike hapa. Tunatambua mchungaji, huu ni wakati wa uchaguzi. Nyie kama watu mnaoweza kutuunganisha sisi kama jamii moja ya Tarime na jamii ya Jeshi la Wokovu, mna wajibu wa kuweza kuliombea taifa letu, mnaweza kutuweka pamoja na kutufanya kuwa watu ambao tunaipenda amani na kuilinda kwa kupitia makanisa yetu. Ndugu zangu, mimi nilipokea kadi kama mwenyekiti wa mtaa ikinilenga kutoa shilingi 50,000.
Nimekuja na hela ya mchungaji, ametualika mimi na mchungaji, nimekuja na shilingi 40,000 ya mchungaji na ya kwangu 20,000.
Lakini kutokana na shughuli pevu ambayo mmeifanya hapa, ndugu zangu, mmenitia moyo, nikaona sasa hata ile 50,000 niongeze ili tuweze wote kushiriki kazi ya Mungu. Naomba nikabidhi shilingi 50,000 keshi. Jumapili ijayo naomba niwakabidhi shilingi 100,000. Amina, makofi mengi. Kazi iliyoanza Jeshi la Wokovu wakati tukiwa wadogo, na sasa hivi mzee wangu najua umepambana sana mzee Masaka, natambua sana licha ya kwamba sijaweka sali hapa, na nyinyi wachungaji mmekuwa watu wa kwanza kunialika hapa. Licha ya wachungaji wengi kupita hapa, lakini nyinyi mmetambua uwepo wangu licha ya kwamba nishakuwa kiongozi huko nyuma. Hii ni mara ya pili nakuwa kiongozi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu nawapenda sana na Mungu aweze kuwabariki.